Anapozungumza hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi, maana yake ni kwamba kushindana na mashetani na kila nguvu za uharibifu ili kuhakikisha imani yako inakuwa salama. Baba yako wa kiroho aliyebeba neema anakuwa sawa, madhabahu inakuwa sawa, kanisa linakuwa sawa, mtumishi wa Mungu anakuwa sawa. Siku mtakapotoka katika hii miili na mkaenda katika ulimwengu usiokuwa ulimwengu wa kibinadamu, mtakuja kujilaumu sana. Mtasema, laiti ningejua, nikaelewa kile kilichokuwa mbele yangu, nikajua alikuwa Mungu. Laiti kama ningejua, laiti kama ningejua, nisingekuwa kama nilivyokuwa. Yesu akakwenda kwenye mji wa Yerusalemu, amepanda mwanapunda, yuko na wanafunzi. Baada ya kufika ndani ya ule mji, ameingia kwenye lango, tapo amefunguliwa, anaingia ndani ya mji ule. Anaingia tu hivi, anawaona watu wametandaza mikeka, wameweka meza, wameweka mazulia chini, wanafanya biashara. Kipi kilimfanya Yesu akalia? Ni kwa kuwa watu wale walisikia kwa masikio yao kwamba mwana wa Mungu yuko mji huu, lakini hawakujishughulisha naye. Wakayaona ni mambo ya kawaida. Wakakaa kwenye nyumba za starehe, wakakaa kwenye masoko, wanafanya biashara. Mungu amemsikia, amekuja, lakini hawakujishughulisha naye. Wakamuona ni binadamu kama binadamu wengine. Kwanza mwana wa Yusufu mlandambao. Hawakujua Yesu analia machozi. Kinachomfanya Yesu alie machozi ni kwa sababu aliyemtuma amewafunga macho wale wasimtambue. Aliyemtuma Yesu aje duniani amewafunga hawa macho ambao Mungu amemtuma Yesu kwao. Kwa hiyo hawana macho, wanayo, ila hawana uwezo wa kumtambua. Yesu akaanza kulia akisema maneno haya, laiti kama mungefanyaje? Mungejua ya wapasayo amani, ila yamefichwa machoni penu msiyatambue. Nani ameficha? Nani amewaficha? Sheria ya ulimwengu wa mwili inakusumbua. Kinachowasumbua mwili uliouvaa. Yule mtu wa ndani hana uwezo wa kupenya na kutawala mwili kwa sababu ya asili uliozaliwa nayo. Kuna namna ambavyo Mungu anataka ufanikiwe, lakini wewe hutaki. Kuna vitu vikija kwako, wewe unahisi ni shetani, kumbe ni Mungu mwenyewe. Ngoja sasa nijaribu kufafanua. Yaani kuna baadhi ya mambo yakija kwako, wewe unahisi ni mashetani, lakini kumbe ni Mungu mwenyewe. Kuna baadhi ya watu ukiwaona unahisi ni mashetani, lakini kumbe ndani yao ni Mungu mwenyewe. Umefungwa macho usiweze kutambua matukufu ya Mungu. Na mimi namuogopa Mungu sana. Unajua kwa nini ninamuogopa? Nashindwa kumuelewa kwa 100%. Watumishi wote tunaowaona duniani hawamuelewi Mungu 100%, na yeye hakubali. Nikija hapa nikaanza kuwafundisheni, kuna watu wengi hamnielewi. Ila mpagani nikienda sasa hivi pale sokoni nikamwambia, mama habari, unauza matunda? Mimi mtumishi wa Mungu Apostle BM Maziwa. Mtumishi wa Bwana ni wewe, nakusikiaga. Baba, chukua vyote, sitaki hela yako. Anaogopa. Kwa nini hajawahi kuniona? Ananisikia. Na hata nikimpa hela yangu anaanza kuishika. Hii nzuri jamani, hii ni ya jamani, ngoja niweke nitenge. Mtumishi wa Mungu amenipa hela yake naitenga. Wale wa kanisani ambao wamezoea kukuona huwa hawatetemeki. Namshangaa Mungu sana. Anasema hukumu yake itaanzia katika nyumba yake mwe. Ataanza kuhukumu nini? Unaelewa? Nikwambie? Kuna mambo alikuwa akiyaongea kanisani alafu wewe hukumuelewa kama ni yeye. Kwa hiyo ameweka kitu kinachoitwa mashindano, kwamba yeyote atakayeishindania imani atashinda. Tunamuona Yohana amekwenda wapi? Israeli.
Akiwa Yordan anahubiri. Tunaona wale watu wa Mungu, wale wa kanisani hawakumuelewa. Unavaaje ngozi? Vaa ngozi, wewe una akili unavaa ngozi. Alafu mwenye kavaa ngozi. Alafu yuko biza anahubiri haleluya, hosana, kavaa ngozi. Alafu wale wenyewe hawajavaa ngozi, wamevaa viwaro. Akili zao zilimkataa kwa kuwa mawazo yao yalikuwa ni mawazo ya kibinadamu. Waliwaza kibinadamu, akili zao ziliwakataa, zilimkataa. Mungu ni wa ajabu. Eti akaingia kwenye kiwanda chake, akamtengeneza Eliya, akamvalisha sura ya mtu mwingine, akaenda kwa Waisraeli, akaingia kwenye mto Jordan, akaanza kuhubiri. Wanamuuliza, wewe ni nani? Wanatamani wamjue. Alafu anasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani ikisema, tengeneza njia ya Bwana. Mimi nashangaa sana. Kuna mahala Biblia inasema Mungu ameruhusu roho ya upotevu iwaingie ili wapotee. Anasema ameruhusu nguvu ya upotevu iwaingie wanadamu wapotee. Biblia inasema Eliya yuaja mara ya pili. Manaka anarudi mara ya pili. Waisraeli wanajua kabisa kabla ya Kristo lazima Eliya arudi mara ya ngapi? Wanajua hivyo. Eti Mungu amerudi kiwandani alikomtengenezea Eliya. Kafinyanga finyanga, akili za Mungu zikasema, namvalisha sura ya mwanadamu mwingi, sura nyingi. Alafu akamaliza akamwambia nenda kwao. Ila tabia ni Eliya, sura ni mwingine. Alafu akaja, wanamuuliza, huu nani? Tuwapelekee habari waliotutuma. Anawaambia mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani ikisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa maana kila bonde litajazwa na vilima vitafanya nini? Vitashushwa. Ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Wale watu wa kanisani wakasema, kumbe hili ni Yohana. Wakaenda kulima mashamba yao, wakaachana naye. Kwa nini Mungu asimvalishe tu sura ya Eliya wakamuelewa? Ila anawaficha. Kwa nini anawaficha? Anataka mashindano ya imani, watu au wanadamu waishindanie imani, uwezo wa kuamini. Biblia inazungumzia habari ya watu kuingia kwenye ile mbingu. Hawaingii kirahisi, wanaingia walioshinda kwenye ile mbingu. Sio kila mtu ana uwezo wa kuingia. Na ndio maana saa hii unaona mimi naongea, kuna mtu anasinzia. Why unasinzia? Mungu ameruhusu nguvu ya upotevu ikuingie na ifanye kazi, na usiwe na uwezo wa kunisikiliza. Ikiwa utafaulu kunielewa mimi ni nani, umeshinda kuingia kule. Akamvalisha sura ya mtu mwingine, akaja kwao akasema mimi ni sauti. Hataji jina lake, anasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani ikisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kila bonde litajazwa na vilima vitafanya nini? Vitashushwa. Alafu akamaliza. Wale wakaenda kwa wale makuhani. Unafahamu makuhani walikuwa ni watu ambao wanafahamu Biblia. Sasa ile taarifa amepewa na Yohana, wale mabwana, wale makuhani wakarudi, wakaenda kwa wale mabwana makuhani, wakawaambia, Bwana, Biblia haijatimia. Yule tuliyemuona pale sio Eliya, ni amesema yeye ni sauti ya mtu aliyaye nyikani akisema tengeneza njia ya Bwana. Kwa hiyo walivyojua vile kwamba Yohana ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, baadaye mfalme wa nchi, kwa sababu anafahamu sio Eliya. Unajua Eliya alikuwa mkorofi. Mfalme wa nchi aliposikia makorokoro kidogo, akamfata Yohana, akamkamata, akamfunga gerezani.
Kwa sababu anafahamu sio Elia. Unafahamu Elia hawakumfunga, hawakuwa na uwezo wa kumfunga, walimuogopa. Yohana wakamfunga. Kwa nini walimfunga? Kwa sababu hawakujua kama ni Elia, na Mungu aliwaficha. Maombi yangu mbele za Bwana, ninatamani akupe neema ya kujua kila ambacho unatakiwa kukifahamu. Mathayo 11:12 anasemaje?
Siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Tangu nyakati za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Yaani wewe kama umwagi damu hauoni mbingu. Kama hauko tayari kushindania imani huone mbingu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa mitutu. Hamjafanya vita hata kushindana na dhambi. Sijajua sahihi niko mbele yako, bila shaka kesho ninaweza nisiwe na wewe, ama kesho kutwa nisiwe na wewe. Leo umeniona mimi niko hapa na wewe. Kila inapoitwa leo, utakaponiona mbele ya macho yako nimesimama hivi, mshukuru Mungu kwa kuwa kuna siku anaweza kuniondoa ili wewe usinione tena, alafu akapelekea wengine wanione mimi, alafu yeye akaondoa. Kwa nini haukutaka kunielewa? Natamani usiwe kama wale watu ambao Yesu alisema, nani Yohana alisema, anasema mmekuwa kama watoto waliokwenda na ngoma sokoni, wakianza kupiga wakiwaambia wenzao tucheze. Wale hawaelewi. Wale watu wakaenda kuambia sio Elia, ni Yohana, ni Yohana. Alafu jina la pili anaitwa AKA sauti ya mtu aliye nyikani. Wale watu makuhani wakaona vitu vya kawaida, wakamchukulia poa. Baadaye wakamsulubisha, wakamweka gerezani kwa fedheha kubwa, wakamkata kichwa. Yesu anarudi.